Mwili wa mvulana wa umri wa makamo ulipatikana katika hali isiyoeleweka kwenye nyumba moja eneo la Miwani, kaunti ya Machakos. Kwa mujibu wa wakazi, mvulana huyo alikuwa buheri wa afya siku moja kabla ya kifo chake. Kifo hicho kimehusishwa na ubugiaji pombe kupindukia. Naibu wa chifu John Musembi amewataka vijana wajiepushe ulevi wa kupindukia, akisema zaidi ya watu wanne wamepatikana wamefariki katika eneo hilo miezi michache iliyopita. Mwili huo umepelekwa makafani huku polisi wakiendelea na uchunguzi kuhusu kifo hicho.
Ni vijana wetu waache mambo ya madawa ya kulevya. Sasa hii maneno ya mkuka na pombe, na tunasema ya kwamba vilabu vyetu wale ambao wanauza pombe kwa masaa ambayo ifai tuwachukulia hatua.
Hii madawa inatuumiza sana. Tafadhali, tafadhalini tuishi na amani Miwani na tukae kama mabrothers. Pombe tukunywa kwa njia inayostahili na masaa inayostahili, kwa sababu ukikunywa pombe mpaka saa 7 za usiku itakuumiza. Tafadhali, hata pombe yenyewe imeandikwa baada ya kazi.